Tarehe 29 mwezi wa 6 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema ni Yanga ya kimkakati, na habari nyingine inasema kitendawili waliopenya uchaguzi TFF. Ni gazeti la Mwananchi, na gazeti jingine gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga hakuna kulala. Tiketi 13,782 kuuzwa pambano la watani. Wavu wa ufukweni Kenya wafuzu Olimpiki. APR FC mabingwa tena huko Rwanda. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema vita Simba Yanga yahamia kwa makocha, ahadi za vigogo zaongeza morali, tambo za mashabiki za pamba moto, tiketi 13,782 kuuzwa. Korona yatibua ratiba kabadi Afrika Tanzania kuanza na Misri. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Gomez Nabi waliamsha mtifuano Simba Yanga, akataa kuwa daraja la ubingwa. Mfaransa asema hakuna namna, tiketi kiduchu zaanza kuuzwa. Kevin John anga moja na Grealish. Messi akubali kusalia Barcelona. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club ya shusha nondo kuiua Yanga 1-1, matokeo yaliyopata Simba na Yanga katika mechi ya mzunguko wa kwanza ligi kuu. Tiketi 13,000 kuuzwa Simba Yanga. Arusha Geita mabingwa kuruka juu UMISETA. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapitisha rasmi mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji. Gazeti hili limejirudia. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga mpya balaa, bajeti ni bonus noma, Manji JSM Rostam kila mmoja na chake. Kipa Simba ipo ushindi Yanga. Gomez andaa kipigo maalum Simba vizazi Yanga ni hapo Julai 3 siku ya Jumamosi 2021. Siri ya bao la Luis ni hii. Euro 2020 leo Jumanne, England versus Ujerumani saa 1 kamili usiku. Mlango sahihi wa Manji kurudi Yanga huu hapa. Haya, beki Mreno awaita Arsenal. Sancho azidishiwa mshahara mara tatu. Kunani Spurs makocha 9 wagoma kwenda kupiga mzigo. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inayosema Azam yamnyoshia mkono Morrison, kazi imeanza. Mo Manji uso kwa uso, mchongo mzima upo namna hii. Gomez yaitaja silaha ya kuwaua Yanga. Yanga yatenga bilioni 8.1 za CAF. Fiston asema nipo fiti kuwamaliza Simba. Gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 29 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.